My host D44 D41 come 421 DBNKRC K Town. This is Secret of Future. So labda tuanze upande wa huku kwenda upande wa huku sawa. So bro, ni aje?
Ah, poa sana.
Unaweza kutuambia tu jina, umetokea wapi, nationality, pia kazi ambayo unafanya?
No, mi naitwa Bless na ninafanya mziki wa gospel. YouTube unaweza patikana official Bless the Prince. Alafu mi nationality yangu mi ni Mburundi.
Wow.
Yeah.
So kazi ambayo unafanya tofauti na usanii?
Kazi yenye nafanya tofauti na usanii, na kuaga cameraman, na kuaga job hizi job zingine nafanyaga. Tuseme inafanyaga.
Unafanyaga zote. Wow.
Yaani sikatai job.
So this side.
Yo, I'm by the name Mika 17. Na mi ni cameraman, mi ni videographer, mi na photographer. So tuliingia kwa challenge, tunajua ni maisha popote kambi, so elewa tu. Ya kitu kama hicho.
So upande wa usanii yani haupo.
Upande wa wasanii tulikuwa tunajaribu zamani, lakini si saa hizi. Yaani sasa ni kuangukia pua tu.
So ulisikia competition kama tuingize.
Of course, unajua zamani ndio ilikuwa mambo yetu, alafu tukayaacha, tukaona si ya kwetu vile. Tukaingia kwa mambo ya videographer na photographer.
So ni kipi ulipenda katika competition hii?
Unajua kuna competition, kuna ujumbe unafikisha kufikisha ujumbe kwa watu wengine kupitia yale maneno unayoandika. So niamua kuyafikisha baadhi ya maneno ama kuhamasisha vijana, umeona? Yeah.
Wow.
Kama ukiangalia wimbo wangu vizuri.
So ulikuwa tuma message.
Nilikuwa natuma message kwa vijana, kwa wale ambao wamesinzia sinzia tu, wanaanza kula ugali tu kila siku aletewe. Yeah.
So ni kipi hujapenda katika competition hii?
Mimi kusema sijapenda kitu, kuna kitu yenye sijapenda kwa hii competition. Kusema uangalie like na comment, hiyo kitu sijapenda kabisa.
Wow.
Kwa ukisema tuangalie like na comment, hapo uhitaji msanii. Unahitaji vitu zingine.
So na wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa na comment nyingi na viewers nyingi. So kipi gani hapa ama kitu gani ambacho uliona kama kilikuangusha katika Big 3?
Mimi kitu yenye niliangusha ni MB. Na muda.
So kwa wale washindani watatu ambao walipita, so ni kitu gani ambacho kilikufanya usiwe katika hao watu watatu?
Kitu cha kwanza ni muda kwanza. Ukiangalia vitu vyenye nafanya ni vingi, kama venye nimekuambia kazi zenye nafanya ni nyingi sana. So unajikuta mimi ndo na mimi ni tegemezi kwa familia. So unajikuta niko nahangaika huku na kule na huku, baadaye usiku nakuja kitu saa 4 ya usiku naingia nakuta watu washalala, kutuma link hivi. Najikuta tu niko hivyo.
So ubesi wako ulifanya watu wasicomment sana ama wasilike sana katika nani competition yako?
Yeah, hiyo ni mojawapo, hiyo ni mojawapo. Na kingine ni ile tu natuma linki, ukituma linki mtu anakuuliza, bro, hii ni nini? Asi hatujawahi ona kitu kaa hii. Na mimi kwanza ili nifanye hii, nipatie kitu ili upate kitu. Sasa unaangalia una give up.
Wow.
Yeah.
So tunasema ni kitu gani ambacho kilikuangusha katika competition hii?
Kichwa niangusha kwanza, mimi niona comment za wenzangu, afu mpaka muhindi anajibu eti Peace Boy una Peace Boy unavijua. Sasa unakuja kupata muhindi tangu lini muhindi akaandika hivyo? Yaani umeona kitu ambacho haki make sense kabisa.
Lakini Peace Boy alituambia kuwa unafaa work hard katika kazi yako. So kama ulikuwa msanii, hauwezi expect miracle ifanyike ama viewers ama vitu kama comment vishuke. So unabidi work hard ili kuzipata. Unasemaje kuhusu hiyo?
So mimi na ngoja kwanza, wangesema basi kwa nini comment hii tunaruhusu kuboost. Ndugu zangu, boost unacho mfukoni. Mi bukujelo basi ningefanyeje? Ningeweza kufanya jitihada ya kuweka bukujelo nikaboost. Na sijui kama kuna mtu basi angeweza kushinda kwa sababu kwa swala la kuboost. Kwa swala la kuboost sijui kama kuna mtu angeweza. Tukisema kuboost. Kwa sababu
Lakini kumbuka ni mashindano.
mashindano unajua pale walisema watakaye boost sijui whatever, sijui comment whatever nini. Walisema kwenye group, unafikiri. Wasanii wote walikuwa wanajionea kwenye group. Kwa sisi tukajifanya kutii sheria sana, tukajifanya tunanyenyekea sana kwa wenzetu. Nyenyekea wapi? Kwa hiyo wenzetu waliweka nguvu katika kuboost, unajua? Waliweka nguvu katika kuboost, afu na wengine comment sijui 10 10 whatever nini, umeona? Afu mwenzao vitu vingine zinatia jasho tu. Kwa hiyo ndio hivyo tu kifupi. Yaani
So kuna pia kumbuka kuna tofauti kati ya kuboost na kupromote kazi yako. So kuna wengine wanasema walipromote. So una uhakika gani kama waliboost?
walipromote wapi wewe na hivi kabisa wewe na wewe mwana wewe mshabiki sema kwanza.
Mimi nauliza tu.
Mshabiki ngoja kwanza. Msielewi. Maana kuna hivi vitu mimi sina kuelewa. Walisema kwanza sponsor wetu ni wa majuu, alafu kitu kingine tunaona mbona tuandikia pale ni ya hapa, ndio mtu anatumia namba ya hapa na kiwa majuu. Lakini sasa kutokana na muda mwingi tunashangaa jamaa wetu wa majuu, yani zile saa za kwetu sisi ambazo ni Afrika huku ndo wako sana online, alafu Baada afanye kule kazi zake, yani sasa kufanya kazi majuu, lakini alikuwa online. Alafu zile kutokana na majibu yake tunasema oh, huyu mtu ni wa hapa namna gani? Alafu sisi tukijaribu kupingana zile mambo na kuboost, yani anajaribu kutu cool down, cool down tu mtajione. Yani sisi tukuje kujionea show tulisha, yani tumeamka asubuhi, yani tusha fail yani.
Mshafeli.
Yani wangesema kuna ruhusiwa kuboost, yani ingesema kuna neno boost ingekuwa pale. Ah, ndugu yangu.
So labda uwe specific kiasi, ni namba gani ambayo ulikuwa tegemea kupata?
Yani mimi basi kama labda ningekosa hata ningekuwa namba 3.
So kwa majina ulikuwa namba 3.
Ningekuwa namba 3. Namba 3 kwa sababu nilikuwa najua. Nilikuwa najua kwa sababu nisidanganye, mimi kiufupi mimi ni mpambanaji. Umeona? Tukisema kwa swala la upambanaji mimi ni mpambanaji. Lakini niweza ku give up pale kwa swala walipoanza kuleta anili uselembwenye wao pale vile ya kuboost kwa kufanya kazi zisizokuwa na haki, umeona?
So kwenye hii big 3 tumpewe nani? Kwenye hii big 3 ambayo ilipita tumpewe nani?
Kumtoa? Kuna watu wawili wa kutoa. Kuna watu wawili wa kutoa.
Neno nani?
Kwanza kuna Peace Boy na Uki Jinsi. Hawa wawili hawa. Hapana, hawa. Hawa kuna miracle kabisa.
So ni kipi kilionyesha kama wasingefaa kupita ama kupata hiyo namba?
Kwanza cha kwanza hawa uboost wanafanya account zao walikuwa wanafanya. Hii yeah. Haiwezekani kwanza, mfano kwanza tutolee mfano kwa account ambayo ilikuwa mojawapo. Mtu mmoja, msanii mmoja alimuuliza mmoja nili wa Secret of Future. Wana watu wana boost, huyo mtu mmoja akasema hapana watu hawa boost. Jamaa alikuwa na comment kama sijui 40. Baada ya dakika 6 akapata comment za kuwa 600 afu ni likes za kuwa 600 afu comment 40 na ngapi? Ndio jamaa kaja akaamini kuna kwa mambo ya kuboost, umeona. Alafu baada ya muda mchache tulikuja kuona message, umeona, kwa group. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa inaonyesha kabisa hawa watu yani sometimes yani haikuwa serious, yani vitu vingine ulikuwa tu mchezo wa poka, tuseme mchezo wa laana huu. Ni hivyo tu.
So upande wa pili amesema kwa tutoe Qjans na Peace Boy. So upande wako nani alifaa atoke?
Unajua cha kwanza kila mtu na riziki yake. Mimi naweza sema hii swala ya kuboost cause tulikuwa kwa mashindano. Na mimi ni mtu mwenye sipendi vitu ya kukorogana au tufanye hiki na kile. Kali boost maybe sisi hatukujua hiyo ujanja. Sasa si hapa tuna makosa, makosa yako kwa wenye walitupatia hii competition.
So unataka kutuambia kuwa ulifaa kuwa pia mbunifu kiasi?
Na ilifaa ukuwe na akili. Tumia akili upate chako. Yeah,
So wewe unamshauri nini mwenzako hapa ambaye anasema kuwa hawakufaa kuboost?
Mimi cha kumshauri tu ni kusema pambane kivyake. Ya, pambane kivyake.
Apambane kivyake.
Pambana kivyako upate chako. Kama tulishindwa tushindwe, asiyekubali kushindwa si mshindi.
Si mshindani, sawa.
Si mshindi.
So unamwambia nini mwenzako ambaye anasema kuwa kuboost ni ujanja pia?
Haina noma. Haina noma kwa sababu kila mtu ni mpambanaji na kila mtu anapambana kinamna yake. Haina noma. Kwa sababu ushindi haulazimishwi. Hata ufanye nini kama kombe limeisha na limeisha enda, hata ulie machozi useme miguu, yani utembelee kichwa miguu ikae juu. Haina noma, bado tu liishaenda. Hivi ushaonaga mtu aliyekufa ati walimlilia akarudi?
Hakuna.
Sasa biashara imeenda hivyo, kwa kombe limeenda hivyo. Kama umeelewa hivyo namna gani ndio hivyo tu.
So unaambia nini Secret of Future ama Voice of Future katika hii competition?
Voice of Future next time kama akitoa competition kama hii, na watuambie tu ukweli, tunataka kuuza akaunti yetu na inawezekana kuboost, basi unaweka kitu weka wazi. Umeona? Hii mambo masuala ya kufichana fichana, kwani tunatongozana tunadanganyana mambo mengine, hatutongozani, tunaambiana kila kitu ukweli. Umeona? So waweke kitu wazi.
So ukiangalia upande wa pili ni hasira na muongelesha wale.
Anajua kitu cha kwanza mfai kuelewa, hii kitu ni hasira inamuendesha. Nacheki. Mimi naweza sema hivyo cause ukicheki MB zenye mimi nilitumia bro. MB zenye nilitumia ni nyingi sana. Ni nyingi sana but hata mimi na hasira, na hasira sana, lakini ni kusema tu tukubaliane na hali.
Kabisa.
Yeah, tutulie. Walioshinda washashinda.
So mwangalia chai.
Tuangalie ajayo. Tufocus na vitu zingine. Na ikitokea wameleta competition nyingine, waangalie vya kufanya, wasiangalie like na comment, because kusema like na comment ninge boost hata mimi.
Wow.
Swala la kuboost ninge boost, lakini tu tulisema ni ile tu tukubaliane na kauli zao. Atakaye boost huyo yani tutamtoa kwa mashindano. Yeah, tuliheshimu hiyo kauli, that's why.
So nafikiri mtakuwa ready katika next competition, si ndio?
Mimi ikikuja nikiwa na muda nitaingia, but
Umesha lose hope.
sija ruhusu, no, hapana. Ni ile tu just kusema tu hii competition hata niliingia as tuseme tu Nilikuwa nimekosa vya kufanya.
Lakini unajiandaa.
Nikaingia. Nikuwe mwazi. Nikosa vya kufanya, nikaingia pale, nikatuma kwa sababu walituma file zao, video na name na namba, nikaweka pale. Asi nikajikuta nimeshinda. Sasa kujikuta nimeshinda nikasema, oh, kumbe naweza.
Kabisa uingie katika competition.
Naweza.
Mungu anachana moto tu.
Ni hivyo tu.
So kwa upande mwingine kuanguka kwako kulikuwa una haki kwa sababu hukuwa ready katika competition.
Naweza sema nilikuwa yani tuseme ilikuwa si yangu. Kwa niliingia bila kutarajia. But ningekuja eti niko na effort na hii mashindano. Wallahi ningepita.
Alright. So vipi unakubaliana
Yeye amesema kwa saidi yake, lakini kidogo na sometimes manake mwingine anatupiga, lakini ndio hivyo.
na maisha?
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo tu, wasikubali kushinda, si mshindani. Kwa next time wakikuja waonekane tu wazi, ndio kitu cha muhimu, waonekane wazi. Unaruhusika kufanya kitu yote, unaruhusika kufanya poka yoyote ile ili kushinda. Wakisema kwamba sijui tu boost hata comments ya like, mimi comment yangu hakuna mtu mmoja unajua atarudia comment mara mbili na kuapieni tena hivi. Hakuna mtu hata huyu mmoja atarudia comment mara mbili. Comment itakuwa ni ya mtu mmoja na zitafika vile wenyewe vile hawajatarajia. Umeona? Kwa sababu kila mtu anataka kuonyesha upambanaji. Kwa hiyo vitu vingine angalia wapi na wapi kwanza sasa kwanza photographer na usanii, umeona?
Usanii. Unaforce issue.
Umeona? Force issue yani kuangukia poa tu. Kifupi ndio hivyo. Kwa hiyo next time tunaingia tena, tutaingia tena hata akileta mara ngapi tutaingia tu. Mpambanaji achoki.
Wow. So I appreciate it. Thank you for your time.
Haya noma mwana.
So don't forget, this is Secret of Future on one interview. So I'm your host D44 D41 421 DBN KRC K5. Nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.